Hi, jina langu naitwa Kenan Meshaki. Leo niko na tutorial nzuri sana kwa wale wanaoanza. Kama wewe ni beginner hii itakufaa sana, lakini pia kama unaweza kupiga ila hauna ile foundation nzuri. Unakuta mwingine ni mpigaji lakini hana foundation nzuri, yani umekalili kalili tu vitu, ile haifai. Huwezi kuwa mpigaji mzuri kama hujui vitu vinatengenezwaje. Kwa hiyo nikushauri uingie tu kwenye hili darasa na itakusaidia sana. Sawa, sasa kitu cha kwanza nataka tuangalie kinanda. Kwa hiyo tukijaribu kukiangalia kinanda, kinanda kina key 12. Naanza chini kabisa, hata kama hujawahi kujifunza kabisa kuhusu kinanda, lakini ukiangalia hii utaelewa. Hata kama huna kinanda nyumbani, angalia hiyo, ukipata muda wa kwenda kanisani utakwenda kufanya mazoezi, lakini utaelewa sana. Utaelezea vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia kinanda kina key jumla 12. Hizi nyeupe tunazitambua kama key mama na hizi nyeusi tunazitambua kama key saidizi. Yaani kwamba nikiwa sipigi kinanda na kiangalia hivi, hizi key nyeupe ni key mama na hizi key nyeusi ni key saidizi. Kwa nini? Key nyeusi ni key saidizi kwa sababu hata ukiangalia kwenye majina yake hazina majina zenyewe, zinategemea majina ya hizi nyeupe. Unasikia mtu anakuambia C sharp, anakuambia sijui A, E flat, F sharp, yani kwamba limetajwa jina la huku alafu wamekuja kurelate na jina la pale, sawa. Haya, sasa kitu cha kuangalia, nataka tuangalie hizo key 12 zinapatikanaje. Ukiangalia kwenye hizi nyeusi utagundua kuna group of 3 then group of 2. Kuna group of 3, group of 2, 3 2 3 2 3 2, sawa. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwenye ile group of 3, hesabu 1 2 3, hiyo ya tatu rudi nyuma nusu. Unaona hapa nikirudi nyuma nusu ndio napata A. Kwa hiyo nikishaipata A automatic itakayofuata hapa nyeupe sasa, hii itakuwa ni B, alafu hii itakuwa ni C, alafu hii itakuwa D, E, F, G. Inajirudia tena. Si unaona hapa kuna group of 3, then inajirudia tena. Inajirudia tena, inajirudia tena. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utakuja kugundua kinanda ni hapa mpaka hapa. Sawa, ina maana hata kama unamtafuta mtu hapo ameimba wimbo wake, maana yake utaanzia hapa 1 2 3 4 5 6 7 1 hivi mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa. Ukimkosa maana yake huyo mtu either haimbi, anaongea tu, ama wewe masikio yako yameshindwa kusikia. Unajua unaweza kukuta mtu anazunguka hivi na anamkosa mtu, sawa? Kwa hiyo inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Kwa hiyo ina maana hata ile kinanda langu naona ni kubwa hivi, lakini ni marudio tu ya hizi zinaitwa octave. Hey, low, mid, low, mid, high, high, inakuendelea kule, sawa? Kwa hiyo hicho ndio kinanda kinakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa na kutoka hapo nataka tuangalie mtu anaposema sharp, mtu anaposema flat. Mtu anaposema sharp anamaanisha iliyo mbele ya, na anaposema flat anamaanisha iliyo nyuma ya. Ona, kwa mfano hii si C, hii C ni D. Nataka nikuonyeshe sasa neno sharp na neno flat. Ukiangalia mbele ya hii D kuna hii hapa, na nyuma ya hii D kuna hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia hii nikiita hivi, yani kwa kuwa hii iko mbele, nikitaka jina la hii naweza inaitwa maana yake ni D sharp. Umeelewa? Lakini kwa sababu iko mbele ya D, na hii hapa kwa sababu iko nyuma ya D inaitwa D flat. Unaelewa? Kwa mfano hii naweza ikawa na majina mawili, maana naweza nikaita kutoka huku kwenda huku mbele, naweza nikaita kutoka huku kurudi huku. Kwa hiyo hii inaweza ikaitwa D sharp ama E flat, sawa? Aha, na hii inaweza ikaitwa C sharp, yani naisoma kutoka hapa kwenda huku, ikaitwa C sharp ama ikaitwa D flat. Kwa hiyo flat na sharp, hiyo sharp manake iliyo mbele ya na flat manake iliyo nyuma ya, tunaweza kuita hivyo, sawa? Sasa kuna kitu kinaitwa namba, kuna kitu kinaitwa number system. Mtu akisema namba anamaanisha Ni intervals. And kwa mtu akisema intervals, yani anamaanisha tu ni noti kutoka noti mpaka noti, noti mpaka noti. Kwa hiyo intervals mtu anazungumzia tu tuseme idadi ya button au idadi ya tone ndani ya kinanda, sawa? Ndio, lakini mtu ndio namba. Ila mtu akisema number system manake anazungumza kwa habari ya do re mi do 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 re mi fa sol la ti do do ti la so. Hiyo ndio number system, sawa? Anazungumzia namba ambazo zimepangwa katika utaratibu maalum, do re mi fa sol la ti do. Na namna unavyoweza kuzipanga namba sasa za number system, nisikize vizuri. Unapopanga number system, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba, inajirudia tena moja, sawa? Kwa kutoka hapa mpaka hapa ukiangalia moja mpaka mbili nimeruka, kuna hii noti nimeruka hapa. Lakini mbili mpaka tatu kuna hii noti nimeruka hapa. Kwa hiyo uelewe, moja mpaka mbili naruka noti, mbili mpaka tatu naruka noti, tatu mpaka nne siruki, sawa? Nne mpaka tano naruka, unaona nimeruka hapa. Tano mpaka sita naruka, naruka hapa. Sita mpaka saba naruka, nimeruka hii, then inarudi moja. Ndio kanuni. Hapa mpaka hapa siruki, naruka. Hapa mpaka hapa nimeruka, lakini tatu kwenda nne sijaruka. Nne mpaka tano nimeruka. Tano mpaka sita nimeruka. Sita mpaka saba nimeruka, then inarudi moja. Hizi ndo zinaitwa number system, namba zilizopangwa. Unanielewa? Sawa. Kwa hiyo kutoka hapo nataka tuangalie kodi. Sawa. Kuna kitu kinaitwa kodi, kuna kitu kinaitwa toni ama noti. Mtu akisema kodi anamaanisha ni muunganiko wa noti kuanzia tatu na kuendelea. Yaani nikibonyeza noti tatu hivi ambazo zinanipa rhythm. Muunganiko wa noti kuanzia tatu na kuendelea zinazoleta rhythm, hiyo ndio kodi, sawa? Kwa hiyo nikishika kitu kama hichi, hichi kinaitwa kodi, sawa? Lakini nikijishikia tu labda hivi, labda tuseme najaribu kuchanganya sasa. Yani ikiwa hainipi rhythm, ukikua utaelewa kwa sababu baadaye kwenye jazz chords utaona tunaruhusiwa tu kufanya chochote. Lakini kwa sababu sasa hivi bado tunatembea kwenye zile rules, kwa hiyo unakuta sasa lazima, yani nikishika hivi hapa tayari nakuwa nimekosea kwa hizi rules tunazotembea nazo kwa sasa, lakini baadaye utaelewa sasa tukifika kwenye ma major ninth, kwa sababu nikifika hii utakuta ni C major ninth hiyo. Ehe. Kwa hiyo sasa namna sasa ya kutengeneza major chord. Kuna kanuni mbili za kutengeneza major chord, sawa, ya funguo yoyote, hata kama sijui nimeshika nini. Kutoka hapo tumeshajua A, tumeshajua jinsi ambavyo tunaweza tukapata note key yoyote tunaweza tukaipata. Kwa mfano mtu akikwambia hii ni nini, maana yake hii ni F sharp. Unahesabu tu A B C D E F. Hii iko mbele ya F, maana yake ni F sharp. Aha, au unaweza kuitaja hapa ni G, inaweza kuwa G flat, sawa? Kwa hiyo ni G flat ama F sharp. Hivyo hivyo hata hii na majina mawili inaweza kuwa G sharp ama A flat, sawa. Haya, kwa sasa ninapotengeneza sasa major chord, kuna kanuni mbili. Kanuni ya kwanza inaitwa ni 4 by 3. Unachokifanya sasa, unashika noti ya kwanza. Key yangu C ndio reference, nimetumia kama reference, sawa, ingawaje tutajifunza tu kupiga funguo zote. Kwa hiyo key yangu C nimeshika kama reference. Unashika noti ya kwanza ya hiyo key. Ukishashika unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4. Hii ya kwanza usihesabu, ila unaishika. Unaanza kuhesabu hapa 1, 2, 3, 4. Kutokea hapo unakuja kuhesabu tena 3. Maana hizo 4 by 3. 1, 2, 3, afu unashika zote mpaka ile ya kwanza ambayo hukuhesabu. Kwa hiyo inaitwa C major triad ama C major, sawa? Kwa hiyo hata nikija kwenye C sharp nashika E C sharp ya kwanza, C, E si hesabu hii noti. Nataka kutengeneza major chord kwa kutumia kanuni ya 4 by 3. Naanza kuhesabu inayofuata bila kuruka moja, yani natumia namba, sio number system, unaelewa eh? Kwa hiyo hii moja, hii mbili, hii tatu, hii nne nashika, hii moja, hii mbili, hii tatu. Kwa hiyo hapa tayari nimeshapata C sharp major, sawa? Hata nikija kwenye D, nashika D. Natumia mfumo wa namba. Nimeshakuelekeza tofauti ya namba na number system. Kwa hiyo ninachokifanya naanza kuhesabu hapa. Hii ya kwanza si hesabu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kwa hiyo nikishika hapa napata hiyo major chord. Sawa.
Kwa hiyo kutokea hapo sasa tumeshaangalia major kwa kutumia mfumo wa hiyo 4 by 3. Nataka tuangalie sasa kwa kutumia number system, sawa? Nikisema number system ndio namaanisha do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ambapo sasa kama C tunasema kutengeneza major chord, ukichukua noti namba 1, noti namba 3 na noti namba 5, unachokipata hapo kinaitwa major triad au major chord, sawa? Kwa hiyo nikija kwenye C naanza kuhesabu namba kwanza, 1, 2, 3. Tumesema kutoka 1 hadi 2 tunaruka, 2 hadi 3 tunaruka, 3 mpaka 4 haturuki, 4 mpaka 5 tunaruka, 5 mpaka 6 tunaruka, 6 mpaka 7 tunaruka, then tunarudi 1. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Kwa hiyo nimesema nikishika noti namba 1, nikashika noti namba 3, noti namba 1, namba 3 na namba 5, nachokipata hapo kinaitwa major chord. Nimeshika noti namba 1, nimeshika noti namba 3, nimeshika noti namba 5. Kwa hiyo kinachokipata hapa ni sawa na ile ile kucount 4 by 3. Umeshaelewa? Kwa hiyo tayari hapa nimeshika C major. Hata nikija kwenye F sharp, umeona hapa nahesabu namba, kitu cha kwanza nikishika hapa nakumbuka kuna tofauti kati ya namba na number system. Nikisema number system namaanisha do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Nikisema namba namaanisha ni interval kati ya noti moja na noti nyingine, sawa? Kwa hiyo ina maana sasa hapa hii ni moja. Tumesema 1 hadi 2 tunaruka, hii ni 2. 2 hadi 3 tunaruka, hii ni 3. Inayofuata 3 hadi 4 haturuki. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4. 5 tunaruka, manake ni hii. 6 tunaruka, manake ni hii. 7 tunaruka, manake ni hii. Then inarudi 1 high notes, ndio. Kwa hiyo tukishika noti namba 1, tukashika noti namba 3, tukashika noti na namba 5, tunachokipata hapo kinaitwa ni major chord, sawa? Kwa hiyo hapa tayari nimeshika F sharp major chord. Hata nikija kwenye G sharp na hesabu tu kwanza namba. Kwa hiyo hii ikiwa hii ni note namba 1, hii note namba 2, kwa sababu note namba 1 hadi 2 tunaruka. Note namba 3 ni hii hapa, unaona nimeruka. Note namba 4 hii sijaruka. Note namba 5 hii nimeruka. Note namba 6 hii nimeruka. Note namba 7 hii nimeruka. Then inarudi noti namba 1, sawa eh? Kwa hiyo tayari hapo nimesha angalia hiyo. Kwa hiyo hapo nimesha kuonyesha namna ya kutengeneza major chord. Kitu kinachofuata hapa nataka tuangalie kitu kinaitwa inversion, sawa? Kwenye mziki kuna inversion kuu ziko mbili, kuna first inversion na second inversion. Lakini kwa kadri unavyozidi kukua utagundua kwamba inversion ziko nne, sawa? Utazionaga kule mbele. Hizo nne zinajitokeza, lakini inversion kuu ziko mbili. Kwa hiyo kuna natural chord, kuna first inversion na kuna second inversion. Na siri ambayo ninakupatia, mziki huwa uko kwenye inversion. Hata ungejua aina zote za chord, lakini kama hujui inversion, wewe bado unabaki kwenye kundi la watu wa kawaida. Inversion ndio inayoweza kukufanya wewe kufanya maajabu ya kushangaza ulimwengu, sio chords, sawa? Kwa hiyo hapa nikishika hii natural ili kutengeneza first inversion, manake hii inahamia hapa. Ukiangalia hii ni C, hii ni C, hii ni medium, ni high. Kwa hiyo nikitoa hapa nikishikia hapa ninapata C first inversion. Hapa ni C natural, hapa ni C first inversion, sawa? Kwa hiyo nimeshika C natural, nimeshika C first inversion. Ni nini? Nimehamisha tu hapa, nimeleta hapa. Na fingering ni kuonyesha unaposhika chords ziko za aina mbili. Inatakiwa iwe dole gumba, pointing finger pamoja na small finger, very important. Na wakati mwingine unashika dole gumba, middle finger na hivi au hivi. Na shauri ushika hivi, lakini ukitaka kushika kama mimi napenda kushika hivi. Sawa, ila kisheria ni hivi. Sawa eh? Ya. Hata mkono wa kushoto pia unaanza small finger, middle pamoja na thumb. Sawa, hivi. Sawa. Kwa hiyo sasa si ni hivi. Hii imehamia huku, kwa hiyo naanza kushika hapa dole gumba, inakuja pointing finger, then inakuja small finger. Thumb, pointing finger, small finger. Ilikuwa hivi hivi. Sasa hii inahamia huku. Kwa hiyo nataka kushika sasa kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo inakuwa hivi. Sawa, mshaiona hiyo. Kwa hiyo hii natural first inversion. Sawa. Second inversion hii inahamia hapa. Kwa hiyo tayari hapa nakuwa ninayo C, Second inversion. C natural, C first inversion, C second inversion. Kwa hiyo unachokifanya wewe unaweka metronome sasa, inalia ti ti taratibu, unaanza C natural, C first inversion, second. Unaanza na mkono mmoja kwanza, taratibu te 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 te. Metronome is very important, yani usifanye mazoezi haya bila metronome. Mimi tayari nimeshafanya sana na metronome, that is why yeah, metronome inaweza ikalia tu kichwani, sawa. Baadaye unaweka wa kushoto nao peke yake. Kwa hiyo natural, first inversion, second. Natural, umeona mimi nilivyoshika eh? Fingering. Kuna wakati ukikosea kushika fingering unaweza ukafeli. Hapo unaona hivi viwili yani namba moja kidole middle finger na thumb. Alafu hivyo hivyo inakuja tena. Hapa, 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 hapa. Wakati umeweka metronome yako, sawa? Then unarudi tena. Kutokea hapo unaweka yote miwili, sawa? Unaweka natural, first inversion, second inversion. Natural, first inversion, second inversion. Natural hivyo. Kwa hiyo hivyo. Yeah, kwa baada ya hapa then unarudi una metronome yako. Kwa hiyo sasa nikisha kuelekeza hapa, mimi nakuelekeza formula, unaelewa? Kwa hiyo wewe sasa unaweza kuifanya kwenye key yoyote. Tunakuja C sharp. Ukiangalia C sharp tumeshaangalia major chord ya C sharp. Tukihesabu noti namba 1, noti namba 3 na noti namba 5. Noti namba 1, noti namba 3 na noti namba 5, maana yake hii ndio natural chord. Sawa? Ambapo nikishika hapa sasa nataka first inversion, maana yake hii, si ndio hii? Kwa hiyo nakuja kushika hapa, kwa hiyo inakuwa hivi. Inakuwa first inversion, second inversion. Kwa hiyo natural, first inversion, second inversion, natural, first inversion, second inversion, natural, first inversion, second inversion, then unarudi hivyo. Sawa? Yeah. Kwa hiyo na kitu kingine cha kuangalia, naweka na mkono kulia nao. Natural, first inversion, second inversion. Hivyo hivyo. Wakati huo nakuwa na metronome yangu, naweka yote natural, first inversion. Hivyo hivyo, taratibu taratibu unaanza kuzitafuta, zitafute tu, hata usiogope. Baadaye tutafanya mazoezi ya vidole ya kutupa spidi, yani ya nitakufundisha kila kitu na utakuwa vizuri sana. Sawa. Aha, kwa hiyo sasa kutokea hapo nimeshaangalia hata kwenye D, hii si D, manake hii D natural, D first inversion, manake hii itahamia huku inakuwa D first inversion hapa. Second inversion, umeona hii? Hii ni hii huku, kwa unashika hapa. Kwa D natural, first inversion, second inversion, hivyo. Unaweka metronome. Ya, ndo zile mnaona tunazungukia, ndio hivyo. Yani huwezi kuzunguka kama hujui first nani inversion. Hivyo. Hizi ndo yani kwa kifupi inversion ndo njia. Ya. Sawa, basi mimi nikukaribishe sana. Kama utahitaji kufanyiwa ile mentorship, unajua ukiwa unafundishwa, ninafanya madarasa ya kimaalum sana kwa njia ya WhatsApp na yamekuwa yakisaidia watu wengi sana, na unaweza kujiunga pia ukaja, ingawaje kuna gharama kidogo ambayo unapaswa kulipia kwa ajili ya kufanyiwa hiyo mentoring, nitakusimamia. Unajua kama unafanya peke yako bila mahali ambapo unatakiwa kufanya presentation, kidogo inakuwa ni ngumu, maana ukiamua unaweza ukafanya, ukiamua unaweza usifanye, lakini kama mwalimu anakulimit kwamba kesho ninahitaji ufanye presentation ya 1 2 3 hivi na kusimamiwa, hiyo kwa kweli ni nzuri na imewasaidia watu wengi sana, wamepata kufaidika sana, na kwa kweli nikukaribishe sana. Karibu, darasa hili ni zuri, sio group just, lakini mimi nafanya mafunzo na mtu mmoja mmoja, step by step, kuhakikisha mtu anakuwa vizuri. Kwa karibu, utanicheki kwa namba zangu zinapita pale, utanicheki kwa email yangu inapita hapo, lakini usisahau kusubscribe, kushare. Ya, hivi vitu ni vizuri sana. Mungu ametubariki sisi, ametupa uwezo huu mkubwa kwa ajili ya kushare na watu. Kwa hiyo hakikisha na wewe unashare na watu hii baraka.
Ya Mungu akubariki na naamini utaelewa tu. Usipoelewa pia usiache kunitafuta. Tupia komenti yako pale chini kama unabarikiwa, lakini kama unaweza kuwa na ushauri zaidi na mambo mengine. Barikiwa. Have a nice time.